Sisi kama KMC tushamaliza maandalizi yetu, yameenda vizuri mpaka sasa hizi, wachezaji wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sawa, nikaribishe maswali kwa mwalimu. Nikaribishe maswali kwa mwalimu kama yapo.
Coach, mnakwenda kukutana na Young Africa ambao wamekuwa ni moja kati ya timu ambao zina safu nzuri ya ulinzi kwa msimu huu hapa, kwa maana ya kwamba wana wastani mdogo sana wa kuruhusu mabao katika nyavu zao.
Yes.
Pengine wewe kama mwalimu, ipi approach sahihi unakuja nayo kuhakikisha kwamba unapata matokeo, kwa sababu hauwezi kupata matokeo pasina kushinda mchezo?
Ya kweli kama KMC tunatambua uwezo waliopo nao Yanga kwa sasa, ubora wao wa kila mchezaji mmoja mmoja, lakini sisi tumejipanga kwa ajili ya kuwakabili. Naamini mchezo utakuwa mzuri, utakuwa mchezo mzuri sana.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu.
Mwalimu, mnaenda kukutana na Young Africans ambaye anaongoza ligi, lakini pia ukiangalia kwenye table hiyo nyie mko chini kabisa. Pengine ni ngumu kiasi gani kuwaandaa wachezaji kisaikolojia na kurudisha ile mentality ya upambanaji mwisho wa siku pale kwenye mchezo mgumu kiasi gani?
Ya hiyo tumeifanya kazi kwa ajili ya kuandaa wachezaji kisaikolojia, kwa sababu ukiangalia position ambayo tuko nao saizi kidogo ni wa mwisho katika ligi. Kwa wachezaji wengi wana pressure, lakini tunajaribu kuwajenga saikolojia kwamba ni mechi kama mechi zingine, cha msingi tufuate utaratibu jinsi plani ambayo tutaingia nayo tuitekeleze tu, hakuna lisilowezekana.
Sawa, swali la mwisho kwa mwalimu kama lipo. Mwalimu, ni uwanja wenu wa nyumbani, mnakwenda kucheza na Young Africans. Inawezekana ni uwanja ambao mmeuzoea kwa kiasi kikubwa. Mnakwenda kucheza na timu ambayo inawezekana pia ikawa imeuzoea uwanja huo kwa sababu ndio uwanja wake wa nyumbani pia. Labda hii home advantage kwenu nyinyi inawezekana ikawasaidia kuelekea mchezo huo wa kesho.
Yeah, advantage ipo kwa sababu kwanza ni uwanja wetu wa nyumbani, ingawa na wenye Yanga na utumia uwanja kama wa nyumbani, lakini sisi tuko nyumbani, tuna kila sababu ya kupambana ili tuweze kupata pointi tatu.
Nikushukuru sana mwalimu na nikutakia kila la heri kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Young Africans.
Asante sana.
Kama alikuwa ni mwalimu mkuu wa kikosi cha
Baada sisi wachezaji kama KMC tumejiandaa vizuri kwa kabili Yanga hapo kesho.
Maswali kwa mchezaji. Maswali kwa mchezaji.
Ninyi kama wachezaji mnapokuwa ninyi kwa ninyi, pengine mnazungumza nini kuhakikisha kwamba mnapata ushindi mbele ya wananchi wa Afrika, lakini pia mnarejea angalau kucheza kweli katika msimu huu wa ligi kuu?
Ya, tunazungumza vizuri na kila mchezaji ana morali ya mechi ya kesho na mechi zinazoendelea, inshallah kwa Mwenyezi Mungu akituamsha salama, kila kitu kinawezekana.
Swali la pili kwa mchezaji Chibada. Okay.
Ugumu uko wapi? Umesha kupita Young Africans, na hasa sasa hivi mpo katika nafasi mbaya, mnaenda kukutana na timu ambayo inapambania kutetea ubingwa wake. Hasa kwa wachezaji, ugumu uko wapi? Na wewe pia una experience na kuchezea
Ya, kiujumla kwa ligi yote mechi zote ni ngumu, japokuwa mechi ya Yanga itakuwa ngumu ngumu kabisa kwa sababu aina ya timu ambayo tunakutana nayo ni kubwa katika nchi hii na yani ina kila kitu, ina kila kitu. Yeah.
Swali la mwisho kwa mchezaji kama lipo. Chibada, ni mchezo dhidi ya Young Africans. Wote tunafahamu nafasi ambayo waliopo Young Africans, lakini nafasi pia ambayo nyinyi mpo. Nyinyi kama wachezaji, hili gap la alama nadhani mmeliona, na the way how Young Africans walivyo kwa hivi sasa, fomu yao nadhani pia nyinyi mnafahamu.
Sahi.
Labda kuna kitu gani cha ziada ambacho nyinyi huwa mnaongea huko mlipo, na ni kitu gani ambacho watu wengi ambao wamekatia tamaa KMC wanaweza wakaja kuwa surprise hiyo kesho?
Ya, kwa sababu katika hizi mechi ambazo mechi za nyuma huko ukiachana na hii ya Yanga, mimi si tumeshafungwa mechi nyingi. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho si hatuna kitu cha kupoteza. Hakuna kitu cha kupoteza zaidi ya kwenda kucheza mechi tu.
Nikushukuru sana na nikutakia kila la heri kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Young Africans.